Mshukuru Mungu kwa ajili ya jioni hii nzuri, ametukutanisha tena hapa. Ni kweli ulimshukuru Mungu, lakini mwambie tena kwa maneno ya kinywa chako. Tunapoenda kwenye maombi jioni ya leo, mwambie ninaomba usemi, ninaomba nguvu, ninaomba utayari, ninaomba kibali cha kuomba. Tutapitia maandiko machache sana jioni ya leo. Tunatamani tukatumie muda mwingi kumwambia Bwana haja zetu na uhitaji wetu. Tutatumia maandiko machache sana. Mwambie Mungu wakati wa kuomba, wewe mwenyewe ndio ukaseme ndani yangu, kakae upande wangu, kanisimamie, nisiombe kwa namna ya kutumaini mwili, bali lile neno ambalo limefundishwa na kuelekezwa kwamba kumtumia Roho Mtakatifu ndiyo likatende kazi ndani yangu. Roho Mtakatifu akaombe, kwa maana mimi mwenyewe siwezi kuomba vile nipasavyo kuomba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Jioni hii Bwana tumekutanika tena watoto wako na watumishi wako, e Bwana, ambao tunatamani kula na kunywa mezani pako. Hatuna mahali pengine popote ambapo tunaweza tukapata chakula kinachoweza kushibisha roho zetu, bali ni mbele ya madhabahu yako. Naye Bwana tunakushukuru kwa ajili ya siku ya 22 ambayo Bwana umetufanyia na kutupa hii nafasi, na sasa tuko hemani mwako. Tunatamani kuzungumza na wewe, lakini hatuna maneno kwenye vinywa vyetu. Tunaomba jioni ya leo kaachilie usemi ndani ya kila mmoja mmoja, asiwepo mtu ambaye Bwana hatapata nguvu ya kuomba, bali Roho Mtakatifu anatusaidia kwa kila mmoja wetu ili kupeleka mbele zako haja zetu, ili kuweza kujimimina kwako katika jina la Yesu. Tunanyamazisha kila sauti na roho za kutangatanga za Ibilisi, hazina nafasi mahali hapa. Wewe Bwana uchukue nafasi ndani ya mioyo yetu. Mimi mtumwa wako umeniweka tu katikati ya watu hawa, lakini si kwamba mimi ni bora zaidi kuliko hawa Mfalme, bali Bwana siku ya leo umenichagua mimi kusimama mbele ya kusanyiko hili ili ninene kile ambacho Bwana umeruhusu siku ya leo sisi tujifunze na kikatuongoze katika kuomba. Katika damu ya Yesu ninaomba usemi ndani yangu, nijalie Bwana kunena ile iliyo kweli yako katika jina la Yesu, na kila mwenye pumzi aseme amen. Pigie Bwana makofi mengi mengi. Haleluya. Naomba uketi. Asante waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni siku yetu ya 22. Mwalimu tena na leo amepata dharura. Alisafiri, alitegemea kwamba angeweza kuwahi, lakini mpaka majira ya jioni tunafanya mawasiliano imekuwa ngumu kidogo kulingana na usafiri aliyokuwa anatumia kubadilishwa masaa. Alitamani kufanya haraka haraka, pengine angewahi, lakini kwa sababu ya mabadiliko huo wa usafiri akajaribu kutumia njia nyingine, lakini pia ilishindikana. Sasa tukasema sisi tutasimama kwenye zamu yetu, tuliokuwepo tutasimama kwenye zamu yetu, hatimaye na hii siku tupeleke sauti zetu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Au tuwailishe tuondoke kwa kuwa mwalimu hayupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini wote tuko tayari kwa ajili ya kuomba. Na mimi sitaki nitumie muda mwingi. Natamani leo kama siku nyingine tulikuwa tunakosa lisaa, basi leo tupate lile lisaa. Tukianza at least saa 12 kamili mpaka ile saa 1 itapendeza zaidi. Kwa hiyo natamani tupite tu kwenye maandiko machache sana. Tutasoma tu maandiko alafu tutaenda mbele za Mungu. Lakini nataka nizungumze kitu kidogo kwa habari ya imani, habari ya imani ya kutenda katika neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku nilisimama hapa nikasema tulio wengi tumekuwa ni watu wa kusikia neno lakini hatutendi. Ukitafuta moja ya sababu nyingi zilizokuwepo, kitu kikubwa ni upungufu pia wa imani. Kikubwa pia ni upungufu wa imani. Yaani tumekuwa ni watu wa kusikia, alafu imani inatuambia haya maandiko yalishaandikwa toka hicho kipindi, walisoma mababu, wakasoma mabibi, wakasoma wahenga waliopita, wakasoma na watu wengine wengi, ni yale yale. Yani kwa hiyo tumefanya tu ni kama historia, walisoma wenzetu, mlongo wao ukapita, wakaja wakasoma wengine, mlongo wao ukapita, tutachukua na sisi tutapita. Hatukuweka imani zetu kuziinua juu ili kupata matokeo ambayo yanaweza katupa ushindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi leo kwa dakika kidogo nataka tupite kwenye maandiko ambayo tuone wenzetu ambao walilisikia neno. Yamkini inawezekana si kwa kufundishwa kwa kiasi hichi ambacho tunafundishwa sisi. Wao pengine walisikia tu kwa kusimuliwa kwa hadithi au watu wakitoa shuhuda.
Lakini waliposikia wakafanya bidii, wakaongeza imani, alafu matokeo yao yakawa ni makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nataka nizungumzie hii jambo la kiimani kwenye mazingira mawili tofauti. Mazingira ya kwanza ambayo nataka niyaone tuyatazame ni kutokuamini yale unayofundishwa, kutokuamini yale yanayofundishwa na wachungaji na wainjilisti na wanaopata nafasi ya kusimama hapa mara kadha wa kadha, na hata kwenye hichi kipindi cha siku 40 yale tuliyoelekezwa. Huna uwezo au hujapata ujasiri wa kuamini kama kile ambacho kimefundishwa au kimeelekezwa kwako ndivyo kilivyo, na ukikifanyia kazi kinakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfano tunapofundishwa habari za kutumia malaika, mtu mwingine anaweza kufikiri mimi, yani anaanza kujilinganisha yeye alivyo na namna ambavyo pengine amekaa kumtumikia Mungu, pengine alivyo utaratibu wake wa kuomba, anaanza kujilinganisha, anasema sasa mimi nitawezaje kumtumia malaika nimwagize afanye jambo fulani. Unakuta akianza kudiscuss hicho kitu, moyo wake, imani yake inakataa. Lakini niko hapa kukuambia ya kwamba kuna wenzetu ambao walifanya kwa kusikia, si kwa kuhubiriwa. Walisikia hadithi. Ukisoma Injili ya Luka sura ya 18, Injili ya Luka sura ya 18 mstari wa 35 mpaka mstari wa 43, utaona kuna mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Alikuwa sifa yake moja hapo aliyokuwa nayo, alikuwa ni kipofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ni kipofu, haoni. Kwa lugha nyingine haoni. Yaani kama vile unavyoona wale vipofu wanaopita huko barabarani wanaomba msaada, hata kuvuka barabara, kupandishwa kwenye gari, kufanya hivi, mambo mengi sana wanayoomba msaada. Na huyu Bartimayo alikuwa ni miongoni mwa hao watu. Yeye alikuwa haoni, alikuwa ni kipofu. Lakini jambo la kushangaza, ukisoma Biblia inasema hivi, mstari wa 35, ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu aliyekuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipoona watu, nitarudia. Ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na alipowasikia makutano wakipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu Mnazareti anapita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajawahi kuhubiriwa, na kwa kuwa alikuwa na udhaifu wa macho, hajawahi kuona. Mimi naamini alikuwa ni mtu wa kusikia, yani hakuwahi kuona matendo pia ya Mungu aliyokuwa amefanya waziwazi. Naamini tu alikuwa anasikia kwa watu. Kwa hiyo inawezekana hizi habari zilikuwa ni za mwishoni kusikia kabla hajapata uponyaji. Lakini najua alisikia kwa watu kabla habari za Yesu, jinsi anavyotenda, jinsi anavyofungua, jinsi anavyoponya, jinsi alivyosaidia wengine. Alisikia habari pengine za yule jamaa aliyekaa birikani miaka 38. Kasikia habari za watu wengi jinsi ambavyo wameponywa, kwa sababu hii safari ya Yesu ukiangalia ilikuwa ni safari za mwisho mwisho wakati anaendea msalaba. Kwa hiyo naamini alikuwa ameshatenda mambo mengi sana, na Bartimayo amesikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu alichokijua au kitu alichokifanya, aliongeza imani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliongezaje imani yake? Ukiendelea kusoma ile mistari pale mbele inasema, akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E mwana wa Daudi unirehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alichokuwa na imani kwamba kile alichoambiwa na watu ni kweli, huyu Yesu ndiye anachokitenda, kwamba mimi nikimuita anirehemu, mimi nitapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo hii kwetu sisi tumekuwa ni watu ambao watumishi wanasimama hapa kila Jumapili, walimu wakina Baraka wanasimama hapa, wanatufundisha, wanatuelekeza, wanatuambia habari ya kutumia namna ambavyo Yesu tunaweza tukamtumia. Alishashinda miaka kadhaa iliyopita, lakini bado imekuwa ngumu kuinua imani zetu. Hii ni upande wa kwanza ambao nilikuwa nataka nikutazamishe wewe mwenye masikio, mwenye macho ya kuona, mwenye moyo, mwenye mwili ambao umevishwa, Bwana Yesu asifiwe. Badili mtazamo wako jioni ya leo. Amini lile neno ya kwamba ni amini na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Usichukue tu kama hadithi, itabaki hivyo hivyo kama historia kwako. Badilisha mtazamo ya kwamba ndani ya hili neno, kwa kuwa ilisha neno kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, nalo linauisha, nalo linaponya, lina kazi nyingi sana. Badili mtazamo wako wa imani. Amini ya kwamba neno hili tunalofundishwa, unalolisoma, habari unazoelekezwa, una uwezo wa kumtumia malaika, una uwezo ukaamuru huo mlima wowote ambao uko mbele yako, una uwezo wa kubadilika vile ambavyo mtumishi anatuelekeza hapa, ndivyo ambavyo tunatamani tuwe. Una uwezo wa kubadilika. Inaweza ikawa ni shida kwako kuanza kusema mimi nitakuwaje mdudu, lakini unaweza kubadilika ukawa mdudu na ukapaendea mahali ambapo macho ya kawaida hivi ukitazama unaona kabisa hapa nisingeweza kufika kama nisingevaa ili huu husika kama mdudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo kazi ya imani. Ukisoma Waebrania kule ndio imetuelekeza hivyo, ni kuwa na hakika. Pale mahali ambapo macho yetu yanaona pana ukuta hatuwezi kupita, imani nakuambia hapa pana njia ya kupita. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiamini neno na mafundisho, kuna nguvu ambayo itaingia ndani yako, utaona mabadiliko. Hii ni picha ya kwanza ya imani ambayo nilitaka nikupe na ubadilishe mtazamo wako. Wengine wamekuwa na maswali, kwa nini tunaenda kwenye hivi vitu vingi? Kwa nini tunachimba huku ndani? Kwa nini tunafundishwa shetani anaanza kukaa wapi? Hizi habari kweli mimi nitaweza kumfuata kuzimu aliko? Nitaweza kumfuata ardhini alipo? Hicho kiti chake cha enzi najua ni wapi kimekaa. Badili mtazamo wako. Kile ambacho unakisoma, kile ambacho unajifunza ndivyo kilivyo. Mwenzetu Bartimayo kwa kusikia kwa watu akaambiwa, hakujua kama ni kweli kuna mtu aliponywa, hakujua kwamba ni kweli Lazaro alikufa afu Yesu akamwambia amka wewe uliyelala. Hakujua kwa kuwa huyu mtu alikuwa haoni. Akasikia kwa watu, akasema Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kwa imani. Walipomzuia, acha we mzee, unapiga kelele, unatupotezea muda, unamsumbua mwalimu. Akazidi sana, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasema, akaamuru aletwe kwake, na akamuuliza jambo moja, unataka nikufanyie nini? Hakupepesa macho. Kwa hakika ile ile habari alizosikia, akasema nataka kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Angelikuwa na imani ndogo, asingefika hii stage, asingeweka moyoni yale maneno aliyokuwa anahadisiwa. Na hata ile siku alivyosikia tu Yesu Mnazareti anapita, pengine pia kuna taarifa nyingine zilikuja kwake, huyu Yesu hata kama anaponya lakini mbona ni mtoto wa seremala. Lakini yeye kuna imani iliingia, hata kama ni mtoto wa seremala lakini mbona ameponya wagonjwa, mbona amefufua waliokufa, na mimi hapa kuna uponyaji wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelekezwa, tunafundishwa, kibebeo ni imani yako, namna ambavyo unaamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Upande wa pili ambao nataka ujue, upande wa pili ambao nataka ujue ni imani yenye matendo. Imani yenye matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani yenye matendo. Na neno liko wazi, limetuambia kabisa imani bila matendo imefanya nini? Imekufa. Nilipokuwa kule Mbeya nilikuwa napata sana nafasi ya kuzungumza na Baba Askofu Lugendo mstaafu. Nilikuwa napata sana nafasi nilikuwa ni jirani, na nilipokuwa nimepangishiwa nyumba na ofisi, unapita kwake unaingia kwangu. Kwa hiyo muda mwingi alinipa kibali, na alivyonitambua nimetoka Dar es Salaam Kurasini, na alivyoniona ni mtu wa jamii gani, akawa ananiambia usiache kupita. Nilikuwa napita pale, tunakaa tunapata mafundisho, muda mwingine tunaomba, masaa mengi tunakaa naye, tunazungumza naye, muda mwingine ananiambia twende sehemu fulani, tunaenda, tunafanya mambo mengi sana na yeye. Siku moja aliniambia twende mahali tulikuwa anaenda kufundisha, tukaenda pamoja. Fika, mimi sikuwa mwenyeji sana kule Mbeya, kanitanguliza, nikatangulia, tukaenda tukafanya maombi ya awali, tukamshukuru Mungu. Mengine hayo sitaki kusema, lakini alikuja alisema mfano wa imani, alitoa ushuhuda wa imani. Anasema kuna nchi fulani, nilisahau alisema nchi gani, wale ndugu walikuwa hawana mvua, hawana mvua kwa muda mrefu, mazao yamekosekana, yani nchi imekuwa kame. Kwa hiyo wakaazimia kwamba sasa twende tukatafute uso wa Bwana ili mvua inyeshe kwenye yule mji, kwa wake, kwa waume, watoto wadogo, wa vijana, walika lote. Mimi nanukuu ushuhuda. Anasema katikati ya maelfu ya watu waliokuwa wanaenda kwenye ile sehemu waliokuwa wanapatana kwenda kuomba mvua, mtoto mmoja mdogo mwenye miaka 5 alibeba mwamvuli katikati ya jua kali. Mtoto mdogo wa miaka 5, yeye peke yake ndo alibeba mwamvuli. Alafu alivyokuja, kwa kuwa ibada ilikuwa bado haijaanza, wengi wakamshangaa.
Na kila alipokuwa akiulizwa kwa nini umebeba mwamvuli, anasema hivi, tumekuja kuomba mvua, kwa hiyo tukimaliza mvua itanyesha, nitarudije nyumbani? Bwana Yesu asifiwe sana. Imani pasipo matendo huwezi kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulikuwa ni ushuhuda ambao alieleza kwa undani sana. Anasema baada ya yale maombi kuna watu walimzuia yule mtoto asiingie na mwamvuli ndani, akauacha nje. Ni kweli wakaingia wakafanya maombi. Mimi alivyokuwa anatoa ushuhuda nilitaka kuamini kabisa kwamba Mungu alifanya kwa ajili ya yule mtoto. Anasema baada ya kumaliza maombi, wakati wanatoka nje, mvua kubwa sana ilinyesha. Akachukua mwamvuli wake akajifunika na mama yake wakaondoka, wengine wakabaki kusubiri mvua, kwa kuwa aliomba, sisi hatujui ilimalizika muda gani. Na mimi imani yangu ilinituma yule mtoto, Mungu aliangalia imani yake ambayo alikuwa na hakika kwamba tunachoenda kukiomba ndio tutakachokipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengi tumekuwa ni watu wa kupeleka maombi kwa Bwana, lakini hatuna hakika nayo kama ndio tutakayoyapokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani ni kibebeo. Imani ni kibebeo. Yaani imani ndio inasababisha ukiwa nayo vizuri, wakati unaomba, Mungu anaachilia kile ambacho alitaka kukiachilia kupitia ule uwezo wako wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kama kiwango chako cha imani ni kidogo, utapokea kadiri ya vile vile imani yako jinsi ilivyo. Kama kiwango chako cha imani ni kikubwa, utapokea kadiri ya vile vile imani yako ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja alitoka siku moja ofisini kwetu miaka hiyo ya nyuma, wakati nafanya kazi kwenye hizi kampuni za Wachina. Akaniambia, bwana ndugu yangu, kuna jambo nimelisikia na hili jambo linaweza likawa ni shida kwako, linaweza likakusababishia matatizo. Nimesikia umeitwa ofisini, umeambiwa uende kwenye sherehe za kampuni ambazo zinafanyika kila mwaka, kuna miezi wanapanga nafanya sherehe, lakini nasikia wewe umekataa, lakini pia nasikia kuna kitu kiliandaliwa ili wewe ukakifanye na umekataa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa matokeo yake mimi nimekuja tu kukupa taarifa ndogo kwamba tayari wamesema wasipokuona kwenye ile sherehe, ile siku inayofuata ukija kazini watapewa barua yako ya kazi. Naamini mimi kipindi hicho imani yangu mwenyewe pia ilikuwa bado ni ndogo, lakini naamini ilikuwa ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yangu. Nikamjibu tu nikamwambia, habari ya kuacha kazi mimi itanifurahisha, nikiwepo kazini itanifurahisha, lakini kwa namna nilivyosikia kwa watu wanavyohadisia mnavyoenda kufanya kwenye zile sherehe, ninyi na hao mabosi zenu, mimi niliyeokoka nikienda macho yangu yakiona, nitajikuwa nimejitia uovu, nitajinajisi mwili wangu na roho yangu. Kwa hiyo siwezi kwenda, sitoenda, niko tayari kuacha kazi, niko tayari kufanywa jambo lolote, lakini ninachokiamini pia na ninachokuthibitishia kwako, imani yangu inanielekeza ya kwamba wewe ndio umesema hayo maneno, lakini Mungu ambaye amenipa hii nafasi ya kazi bado yupo. Na kama atakuwa hayupo kwa hichi kipindi, nina imani moja tu, toka nimezaliwa mpaka sasa hivi nilikuwa siwategemei wa China. Nilimwambia maneno kwa kizushi kabisa, kaambia nilikuwa siwategemei wa China. Nimekuwaje mpaka nimefika hapa mimi sijui, lakini najua wa China sio walionifikisha hapa. Wao nimekutana nao tu hichi kipindi. Akalalamika sana, akaniambia sana, akaniambia mpaka moja ya zawadi ambazo zilikuwa zimeandaliwa. Kuna zawadi walikuwa wanafanya zawadi aina mbili. Zawadi nyingine walikuwa wanafanya wanasagasaga vikaratasi vikiwa vimeandikwa TV, friji, fedha sijui 1,500,000, alafu vinamwagwa mnaokota. Alafu kuna zawadi za watu ambao wanaonekana wamefanya kazi kwa uaminifu pasipo kukosa, kwa mwaka unahesabiwa siku ngapi hujakosa na kwa hivyo. Akaniambia bwana, kuna zawadi yao karibia sijui 1,800,000 umepewa, bado zile za kuokota, hebu fanya hima uende. Nikamwambia siwezi kwenda hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku ikafika, wakaenda kwenye hiyo shughuli, wakafanya shughuli yao kwenye kuogelea. Yule ndugu aliyekuwa ananiambia maneno, kumbe alikuwa hawezi kuogelea, alikuwa kashakunywa pombe kalewa, akaenda akatumbukia kwenye swimming pool kwenye kuogelea, akanywa maji ya kutosha, akakimbiza hospitali. Sijui imetokeaje tokeaje huko, mpaka leo yule ndugu kazini hayupo. Lakini mimi hata swali tu la kuulizwa imekuwaje hujakuja na tulikupangia kipengele cha kufanya, sikuulizwa mpaka siku wa jamaa walivyokuwa wananipa nafasi ya kwenda Mbeya huko ambako nimetoa ushuhuda nilikuwepo, ndo ananiambia hicho kitu. Kuna mwaka fulani tulikupa moja ya kitu ambacho ulitukosesha utii, yani tulikushusha thamani, tulikupa kipengele cha kufanya kwenye sherehe alafu hukwenda. Lakini sisi wenyewe pia hatujui kwa nini hatukukufukuza. Wakati agenda ilikuwa inasema au mkataba wako pia ulivyosoma ulikuwa kuna kipengele hicho.
Na mimi kwenye mkataba nilivyosoma wala sikuona kile kipengele. Walivyoniambia na nilivyokuja kupitia vizuri nikaona kile kipengele kwamba ni kweli. Lakini imani yangu niliposimamia, Mungu akapitisha matokeo, sikufukuzwa, na hatimaye mpaka siku ambayo mimi mwenyewe nilisema sasa imetosha, nikatulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka kukuaminisha ya kwamba tunachofundishwa hapa kifungamanishe kwenye matendo. Una utambulisho mbaya, ingia kwenye matendo, ondoa huo utambulisho kwa matendo. Kama nyumbani kuna jina baya, libadilishe hilo jina. Tunafundishwa hapa habari ya kuombea mlima wa biashara. Una biashara ambayo imekufa, una biashara ambayo umeifanya kwa muda mrefu. Sasa sio uombe tu, pengine Mungu ameshafanya, pengine Mungu amesharuhusu na hilo jambo tayari limeshakuwa kwako. Imani, imani, nenda, chukua hatua, fanya ile biashara, rudisha tena, nenda kwenye hilo eneo, mwambie Mungu, hapa ninaweka malaika wako. Ni kweli nimepata hasara, pengine miongo mitatu nimefanya, sikufanikiwa. Sasa ninainuka kwa staili mpya tena, nikiwa na hakika mimi ni mwana wa Mungu na kuna malaika ambaye anapigana upande wangu, ninamwagiza akaondoe roho zote za hasara. Unasimika yale maneno ambayo tunaomba, unayatamka pale, na malaika atatenda sawa sawa na vile ulivyotamka. Sasa hivi tunamwambia malaika kwa hizi habari, anaangalia wapi sasa naenda kufanyia hii kazi, akitazama haoni. Alafu tunaitwa hapa kuja kutoa shuhuda, hatuna. Kwa nini? Hatujachukua imani. Lakini tukichukua imani, tukifungamanisha imani zetu na matendo halisi, tukiitwa hapa kuja kutoa shuhuda, tutakuwa ni kila mtu ananyanyua mkono hivi, mimi ninayo, mimi ninayo. Kwa nini? Umeomba, umechukua imani, naomba kwa ajili ya biashara, umeenda umefungua biashara, Mungu anaachilia nguvu zake, anabariki hiyo kazi ya mkono wako. Umeomba upatanisho, umegombana ndugu zako, mna mafarakano, ukirudi nyumbani unakaa tu. Mungu hana namna sahihi kuja kushuka. Uwezo huo anao, lakini hana namna sahihi kushuka kwenda kwa ndugu yako kumshika mkono amlete kwako. Wewe rudi nyumbani, mpigie simu, aisee za siku. Atakujibu vibaya siku ya kwanza, imekuwaje leo ni mimi ni nani wako na nipigia simu kwa nini? Njoo tena, endelea kuomba usiku, endelea kumwambia Mungu. Kesho tena jioni mwambie aisee, nilikuwa na shida na wewe, hata tungeweza tuonane tupate chakula pamoja. Hata kujibu kadri unavyozidi kufanya hiyo imani na matendo, nashangaa kuna siku anaanza kusikia mwenyewe guilt huko ndani, hatia huko ndani nainuka. Anaanza kujishtaki, akasema kwa kweli huu ni wakati wa kupatana na ndugu yangu. Tunaomba kwa ajili ya hiyo milima, kwa lazima tuchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sanaa na burudani vile vile tunaomba kwenye hiyo sanaa na burudani, lakini namna ya kuepuka ubaya kwenye sanaa na burudani ni kuchukua hatua. Kama ulikuwa ni mtu wa kusikiliza mambo ya ajabu, unafuatilia mambo yasiyofaa mitandaoni, unasikiliza, badilisha mtazamo wako kwa imani, kwa hatua. Sasa futa akilini mwako, ondoa ule mtazamo, fanya kwa matendo, alafu utaona mabadiliko ambayo yatatokea. Na siku moja hapa utakuja tusimame wote kwa imani, tutoe shuhuda ambazo ndani yake zina uthabiti, wala sio za kupapasa kuwa na wasiwasi, wala sio zile kwamba nilikuwa naumwa tu hapa lakini nikijishika kidogo afadhali, lakini bado. Hazitakuwa shuhuda za namna hiyo. Utakuja hapa ukiwa na hakika kwamba nilikuwa sina biashara, lakini baada ya maombi haya nimeagiza, nimepata mtaji, nimefanya biashara na sasa ninaona Mungu ameibariki. Una hakika na mimi nikija kwenye biashara yako nitaikuta unafanya, na mimi nitakuwa mteja wako na tutakuwa tunamtukuza Mungu wote pamoja. Tunasema hakika Bwana ametufanyia hili jambo katikati ya yale maombi, katikati ya yale mafundisho, katikati ya zile Jumapili ambazo wachungaji wetu walikuwa wanaachilia baraka kila siku. Baba Ruoga hapa anabariki na bariki hivi na anatamka maneno ya baraka. Ni wapi Mungu analeta hizo baraka? Hatuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Badili uwezo wako wa imani, inua imani yako juu, inua imani yako juu. Tusome Injili ya Luka sura ya 19, hapo hapo mbele kidogo, sura ya 19 mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake, na tazama palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa anatafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi kwa kimo. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupita pale. Alitazama juu, atakuja kupita pale, kwa kuwa atakuja kupita njia ile. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona sifa za huyu mtu, alikuwa kama ni mambo ya fedha ilikuwepo, kila kitu alichokitaka kilikuwepo. Ukiendelea mbele ile historia yake, maandiko yanavyosema, alifanya mambo makubwa baada ya Yesu kuingia nyumbani mwake. Mimi hayo mengine sitaki kuyajua. Mimi nataka kukuambia kwa habari ya nguvu yake ya imani aliyoifungamanisha kwenye matendo, nguvu aliyoitumia toka tu alivyosikia habari za Yesu. Sijui vizuri, pengine sijasoma Biblia yangu sawa sawa, sijui hizi habari alizisikia wapi, lakini inawezekana alisikia mahali kadha wa kadha kwenye kazi zake, alisikia watu wakimnena Yesu, wakihubiri habari zake, wakitoa shuhuda kadha wa kadha. Sasa yeye moyo wake ukainua imani, mimi iwe isiwe, kuna siku tu nitakutana naye kwenye mitaa ambayo mimi nipo, nitafanya bidii nimuone tu ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Imani yake ndani ilikuwa inamsukuma amuone Yesu, amuone Yesu na amjue ni mtu wa namna gani. Hakuna, yani hakuweza kulala, hakuweza kutulia. Ili ujue hiyo, angalia siku aliyopita kwenye mji wa kwao. Siku aliyopita kwenye mji wa kwao, Biblia inasema, neno la Mungu inasema, aliposikia anapita kule Yeriko, akaenda ili naye apate kumuona. Kufika akakuta umati wa watu. Biblia inasema sifa yake nyingine alikuwa ni mfupi wa kimo. Alivyowatazama akasema, hapa kwa namna hii mimi siwezi kumuona Yesu. Nifanyeje? Kwa kuwa ni imani yake, akaongeza bidii, akachapalika sana, akatangulia mbele zaidi ya wale watu. Lakini pia akasema hapa yamkini kabla Yesu hajafika ili eneo, watu nao watakuwa wameshajaa, nitazuiliwa tena kumuona Yesu. Akaongeza imani zaidi, alipotazama akaona mkuyu, akakaa juu ya mkuyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi leo tunahubiriwa, tunafundishwa mafundisho ya sirini kama haya tulionayo katikati ya hii siku 40, mambo ya ndani ya kuweza kupambana na falme ambazo zinazuia maisha yetu, halafu tunafanya nayo bidii kwa nguvu, kwa jitihada zote, kwa namna yoyote, ili haya mambo yatokee kwenye ulimwengu wa roho, yatoke yaje yathibitike mwilini. Ni wangapi? Kiangalia ni kidogo. Tunarudi kwenye ile pointi, tunakuwa ni watu tu ambao tunasikia neno, hatutendi neno. Hawa wenzetu walisikia kwa kusikia kwa watu neno, pengine sio kwa kusoma kama hivi tunavyosoma, maana baada ya wao ndio yakaandikwa. Walisikia kwa watu halafu wakalitenda yale maneno waliyosikia wakayatenda. Mimi natamani, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone Yesu, nataka nimuone Yesu kwa gharama yoyote. Fikiri mtu tajiri unamkuta anahangaika kupanda kwenye mkuyu. Sijui kama mkuyu mimi naujua vizuri, lakini ni mti ambao pengine ukipanda kwa miguu tu ya kawaida na nyayo hivi huwezi, kwa sababu una magambagamba na utelezi fulani hivi meupe meupe. Naamini alitumia nguvu kubwa sana hadi kufika ile sehemu ambayo alikaa juu kumuona Yesu. Mimi sijui yule mtu ulikuwa una matawi, pengine alishika sijui, lakini ule mkuyu wenyewe kwa mtu anaojua mkuyu, ukiweka mguu hivi lazima uteleze. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alifanya bidii, akahangaika, akakaa juu ya mkuyu. Wangapi leo tuna hiyo bidii? Tumefundishwa, walimu wanatenga muda, wanaacha kula, wanaacha kunywa, Mungu awafunulie jambo. Si pengine si kwa sababu yao sana. Kiwaambia sasa hivi wakina Baba Ruoga wana mambo mengi ya kufanya, wana vyuo, wanafundisha na mambo mengi, lakini watahakikisha kila Jumapili kuna neno linatamkwa ili wewe udake ulifanyie kazi kwa bidii, uliambatanishe na imani yako likuletee matokeo. Lakini cha ajabu tumekuwa mimi ni yule yule jana na hata leo na hata milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapa jioni ya leo mimi niliye mpendwa mwenzio. Kuna mambo mengi tumejifunza mpaka tulipofikia hapa. Tumeanza kwa habari ya kufunga, tumekuja kwa habari ya Roho Mtakatifu na mambo mengine, habari za utambulisho, habari za milima, namna ya kumjua shetani anavyofanya kazi, serikali ya ibilisi, nafundishwa haya yote tunafundishwa ili sasa tunapoyajua, tunapoyasikia, tuongeze gia na imani, tukiweza kutamka iwe na matokeo yaonekane halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nina maandiko mengi ambayo ningeweza kukupa sana. Ukisoma Injili ya Luka 23 mstari wa 8 utaona habari za Herode, wakina Herode. Nao pia walikuwa na kiu ya kumuona Yesu mpaka Yesu anakamatwa, habari ya kwenda kuteswa kwake, anapelekwa, anasema huyu Herode alikuwa ni mtu alikuwa na matamanio muda mrefu wa kumuona Yesu ili tu aone hata ishara mojawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisoma habari za Yohana sura ya 12 mstari wa 20 mpaka 21 utawakuta wale ndugu waliomwendea Filipo wa Yunani, wakamwambia, Bwana, sisi hatuna jambo lolote, imani yetu sisi na jitihada zetu zote tunafanya, tunataka kumuona Yesu. Yaani nyewe iweje iweje, lakini sisi tunataka tumuone Yesu. Wamefungamanisha maneno waliosikia Wakaongeza imani kwamba sisi tunataka kumuona Yesu, tujue namna jinsi alivyo. Imani zao, yani wametoka walikotoka, inawezekana pale walikuwa wamesumbuka sana kumuona Yesu, pengine wamewakuta watu kadha wa kadha wakawazuia, wakaenda mpaka kwa Filipo. Wakamwambia Filipo, Biblia haikuweka wazi sana hivyo kwamba walitumia mlolongo gani, lakini ukisoma yale maandiko unaanza kupata picha kwamba kuna sehemu hawa ndugu walipita alafu wakazuiliwa. Kwa walipofika kwa Filipo akamwambia, Bwana, sisi hapa hatuna agenda nyingine yoyote, ndani yetu tuna kiu, na ndiyo imani yetu na ndiyo haja yetu, tumuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma habari ya Luka sura ya 5 mstari wa 17 na 20, utaona wale ndugu ambao wamechukua imani yao kwa nguvu, wamesema tuna mgonjwa, tumesikia habari za Yesu ya kwamba anaponya na mgonjwa wetu tunaye kwa muda mrefu, sasa tutampeleka kwa Yesu. Wamembeba kwenye kitanda, wamefika pale kwa Yesu alipokuwepo ile siku. Nasema Biblia inasema watu walikuwa wamejaa hata hapana mahali pa kumpitisha. Angalia gharama waliochukua. Kama huoni kwenye yale maandiko, soma vizuri, haijaandikwa lakini soma kwa kutafakari. Kwanza walianza kuhangaika kwenye ule umati wa watu kutafuta Yesu amekaa eneo gani, ili hata wakienda kupasua kwenye dari wasije wakamwangusha, kumbe ni alipokaa jaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walianza kufanya survey yao kwamba hapa Yesu amekaa kushoto, amekaa kulia, yuko mbele au yupo katikati. Wakahangaika kwa hizo hesabu, wakachuchumia, wakatumia namna waliotumia, wakagundua kwamba Yesu yuko mahali fulani. Jambo la pili, sijui kama walielewana na mwenye ile nyumba, lakini hata kama hawakuelewana naye, kuna gharama waliingia baada ya kufanya uharibifu. Biblia haikuweka wazi sana. Wakaingia gharama ya kupanda juu, kutumia vifaa walivyotumia, wakatoboa ile dari, wakamshusha mgonjwa wao pasipo kujua tu kwamba anaweza akaanguka vibaya, akaangukia shingo ikavunjika akafa. Lakini imani yao ikasema kwa kuwa ataangukia kwa Yesu ataponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu akafuata imani yao, ndio akawaponya, akamponya yule mgonjwa, akamwambia umesamehewa dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mafundisho mengi ni kweli pia unaweza ukayaona, lakini moja ya kitu ambacho kinaonekana kwa hawa ndugu, walisikia neno wakatenda neno. Bwana Yesu asifiwe. Walisikia habari za uponyaji wakazitekeleza kwa vitendo, kwamba sisi tuna mgonjwa hatuwezi kukaa naye wakati kuna mtu anaponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tumwambie Mungu tunaomba nguvu na imani yetu iongezeke. Kwenye mlima wa familia tunaomba nguvu ya imani iongezeke, tukatende neno, tukatende neno. Kwenye mlima wa biashara na uchumi, imani iongezeke, tukatende. Anayesikia msukumo ndani, wengine ameshasemeshwa kuna biashara fanya, ameshapewa maelekezo. Mungu amekuja mara ya kwanza kwa watu, ametumia, amemwelekeza, hakutii. Amekuja kwa njozi, amekuja kwa mawazo, hakutii. Leo ongeza imani yako. Unapoombea hiyo milima, unapowatumikisha hao malaika, unapokuwa ni watumishi wetu, unapowatuma, unapowaelekeza hao malaika ili watende, na wewe ongeza imani yako. Ili watende, na wewe ongeza imani yako. Mwambie malaika unayeshughulikia familia, ni kweli tulikuwa na mgogoro kwenye familia yetu, lakini sasa hatua yangu mimi nachukua hii. Ninaomba uwe pamoja nami. Nitawafuata ndugu walipo wale wenye mgogoro na sisi, nitawafuata nami nitaongea nao, nitazungumza nao na nitakuwa na mapatano. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kuna kaka yangu mmoja nilikuwa sielewani naye, mtoto wa baba yangu mkubwa kabisa. Tumeanza haya maombi, tulipofika kwenye hili eneo la mlima wa familia juzi tu, nikasema hebu ngoja leo nifanye hii hatua. Nikachukua simu yangu, niko ndani, nimemaliza maombi, nishamaliza kusoma neno, nikawa nasema huu ni muda wangu kidogo pengine wa kufanya shughuli zangu za kila siku. Nikasema leo nisitishi. Kaweka salio zuri tu la kutosha, nikampigia simu. Nilipompigia alichosema wakati amepokea simu, anasema da, aisee umejuaje? Yani mimi mwenyewe nilikuwa nakufikiria yani muda sio mrefu. Yani usinge, nilikuwa najiuliza naanzaje kukupigia, nilikutukana matusi mengi sana. Naanzaje kukupigia? Naanzaje kukupigia? Unaona hiyo imani iliyokuwepo. Ina maana mimi nisingeinua simu yangu kumpigia, pengine angebaki anasikitika. Lakini nilipotenda kwa imani kwamba huyu ni ndugu na lazima atakuwa wangu. Alitamka maneno magumu sana kwangu, maneno ambayo muda mwingine muda kueleza tu kwa namna hii unaweza ukasema hili sio jambo jepesi, lakini alitamka. Lakini huwezi amini, baada ya pale anapiga simu, tunazungumza, tunacheka, tunafurahi, tumesahau mpaka tunaanza kuuliza, bwana, mashamba tumelisi kwa mababa walilisi kwa mababu, na sisi tumelisi kwa mababa, na sisi watoto wetu waje walisi, hebu tuchangamke bwana, nunua eneo la ulisi la watoto wako. Na mimi tunacheka hivyo. Lakini nini, niliambatanisha imani Kwenye neno ambalo tumejifunza hapa hapa na imeniletea matokeo. Nasikia tu ndani yangu kukwambia leo, ongeza imani yako. Mambo tunayofundishwa hapa, jumuisha na imani. Imani yako iwe kubwa, iwe timilifu. Imani yako iongezeke, iwe kubwa. Chukua hatua pale unapoona ndo palikuwa ni mlima wako unaokusumbua, kama ni mlima wa familia, kama ni mlima wa uchumi, kama ni mlima wa ndoa, kama ni mlima wowote, ile milima ambayo tuko nayo inayotusumbua, serikali na siasa. Inua imani yako, weka kwa matendo, alafu utaona Mungu atakavyokufanyia. Itakuwa ni ajabu sana. Simama kwa miguu yako, twende mbele za Mungu jioni ya leo kwa kuomba. Saa hizi ni saa 12:20. Nimechukua muda mrefu na nilitamani tusichukue muda mrefu, mnisamehe, lakini tutaomba hadi pale Mungu ambapo atatupa kibali. Naamini tutafika saa 1 tutakuwa tumemaliza. Naomba tusaidiane, kaka Success, kaka Jaki, kama utakuwa una utayari tusaidiane. Lakini natamani twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu, tumesikia habari zako, tumefundishwa habari zako, tumeona na tumejua na tumetambua. Sisi ni wana wa Mungu, tunakuja kwako, tunaomba ongeza imani yetu, tutende kwa neno, tutende kwa nguvu ya imani ulioachilia katikati yetu. Tamani tumwambie Mungu leo tunaifuatia ile milima kwa imani, tunafuata ile milima kwa imani, tunafuata ile milima kwa imani. Mlima wa familia, mwambie leo kila ndugu ambaye ameweka mafarakano ninamfuata kwa vitendo, nitamfuata baada ya maombi, nitampigia simu, nitamfuata kwa vitendo. Biashara yangu iliyokufa, mwambie Mungu sasa ninaifufua, ninaweka fedha inainuka tena. Mahali ambapo mimi nimetamkwa kwa habari, ninalinga kwa sababu ya mlima wa elimu, elimu yangu ambayo imetumika kama mlango wa kunipiga, sasa nabadilisha mtazamo, elimu yangu itakuwa ni sehemu ya kufundisha wengine, kuwahubiri wengine waache dhambi wapate kumjua Mungu. Lakini baada ya hapo, endelea kuagiza malaika wapite kwenye hiyo milango, washughulike nayo, wapite kwenye hiyo milango, waondoe kila ubaya, alafu ruhusu Mungu akusemeshe kwa upya matendo yafanyike kwa namna gani. Mungu akusemeshe kwa upya matendo yafanyike kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaka Success, chukua maiki, na kaka Jaki na dada yetu pale Shiweka, unaweza ukatusaidia. Twende mbele za Mungu. Leo sitamani ukae kimya, natamani, ninajua tu utakuwa na neno la kumwambia Mungu. Najua tu utakuwa na neno la kumwambia Mungu. Usikae kimya, peleka uhitaji wako mbele za Bwana. Usikae kimya, mwambie Mungu tumejifunza mambo mengi sana. Kuna sehemu tu najua hapo ni kwako, usifanye haraka kuondoka. Twende mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunakushukuru Mungu uliye hai, mtakatifu, Mungu wa majeshi. Asante kwa ajili ya siku ya leo Bwana, ambayo umetupa tena nafasi watoto wako na watumishi wako Mfalme.
Mungu mwenye nguvu na umetenda.
Siku yetu ya 22 Bwana ya maombi.
Asante kwa utukufu wa jina lako takatifu.
Asante Bwana, umekuwa katikati yetu.
Asante Bwana kwa baraka na nguvu zako Yesu Kristo aliye hai.
Siku yetu ya 22 Mfalme, siku yetu ya 22 Bwana, na leo umetupa tena kitu chengine kwenye maisha yetu.
Nakushukuru Mungu mwenye nguvu kwa siku ya leo Bwana. Jina lako El Shaddai, jina lako Elohim, jina lako Mungu mwenye nguvu Bwana.
Umetufundisha kitu chengine kwenye maisha yetu. Asante Bwana, una kusudi na sisi kwenye hizi siku 40 Bwana.
Nakushukuru Bwana kwa kutufunua akili zetu ya kwamba Bwana hatuwezi kuyafanya haya bila matendo ndani yetu.
Makusudi yako utamani kumuona hata mmoja kwamba amebaki nyuma.
Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru kwa mafundisho yako siku ya leo Bwana, ambao umeachilia siku ya leo.
Kila mtu ambaye Bwana anafuatilia hizi siku 40 ameacha ratiba yake nyumbani, ameacha shughuli zake Bwana, amekuja mahali hapa kwenye hizi siku 40, leo ikiwa ni siku ya 22.
Mungu mwenye nguvu, jina lako litukuzwe sana, jina lako liabudiwe, jina lako lenye uweza na nguvu tele, jina lako litukuzwe sana Mungu mwenye nguvu.
Kila mtu Bwana aliye hai mtakatifu, hakuna mtu ambaye Mungu makusudi yako ni kumwacha nyuma.
Rika raboshanda, jina lako litukuzwe Mungu mwenye rehema. Asante Bwana kwa mafundisho haya, asante kwa mafundisho haya, asante kwa mafundisho haya ambayo umeachia katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai.
Kila mtu na makusudi naye afike pale mahali alipofika. Ndio maana ulipoona kupooza kwetu kwa mioyo, leo umekuja kutufundisha tena kwa habari ya imani, ya kwamba haya tunayoyatamka pasipo kuweka imani ya matendo yamekufa, hayawezi.
Bwana, tunakushukuru kwa kutukumbusha Mungu mwenye rehema, unasema ndani ya mioyo yetu juu ya imani ya Bwana.
Hatuwezi kumpendeza Mungu pasipo imani.
Tunakushukuru Mungu mwenye nguvu, tunakushukuru Mungu mwenye uweza.
Hatuwezi kujibiwa pasipo imani.
Asante Bwana kwa mafundisho Mungu mwenye rehema.
Malaika hawawezi kutenda mahali ambapo hapana jambo.
Asante Bwana umetuachia ndani yetu Jehova Nisi.
Milima haiwezi kuachia kama hatujafungamanisha na imani.
Mungu, asante kwa mafundisho ya Jehova Nisi.
Baba, leo umetufundisha tena, jioni ya leo umetufundisha tena, nasi tunakuja mbele zako Bwana.
Bwana rikanda rabosika Bwana, nasi tuko tayari, nasi tuko tayari kutenda na kuyaishi yale tuyaombayo.
Utusamehe Bwana pale mahali ambapo tumetembea kwa imani haba, pale ambapo tumesikia neno lakini hatukutenda neno.
Tuko tayari kutenda na kuyaishi yale tuyaombayo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunaenda kutenda sawa sawa na tulivyoomba, tunatenda sawa sawa na tulivyoomba.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tumesikia neno lakini hatukutenda neno.
Risa Tarabosata umeongea na mioyo yetu e Bwana, nasi tunakiri Mungu mwenye rehema, kwenda Bwana tulivyoomba hatukufanya nani maamuzi, hatukupiga hatua ya kufanya maamuzi Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Imani zetu zimekuwa haba, imani zetu zimekuwa duni. Utusamehe Bwana, utusamehe Bwana, utusamehe Bwana. Jioni ya leo tuko tena hapa, tuko tena hapa, maana ni mengi uliotufundisha. Pasipo kuchukua imani yenye matendo, tutakuwa ni watu ambao tunasikia kila siku lakini hatuoni matokeo.
Nasi tuko tayari kuishi yale tukuombayo, tuko tayari kufanya yale tuombayo katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Kumbe Bwana umeshatujibu, kumbe malaika wanafanya Bwana kile tunachoagiza, lakini wanafanyia wapi?
Tuko tayari Bwana kusikia, tuko tayari Bwana kuona, tuko tayari Bwana kutenda.
Hatuna maeneo, hatuna maeneo. Baba, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ndarawosika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, lisatarabosika, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ni sawa sana kwa neno lako kwenye kile kitabu cha Mwanzo ulivyofunga ile mvua kile kipindi, ya kwamba mvua ilikuwepo lakini hapakuwa na mahali pa kunyeshea, hapakuwa na mahali pa kunyeshea, katika jina la Yesu.
Mungu mwenye nguvu, lisatarabosata, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Kwa maana mwanadamu hakuwepo, hakuwepo mwanadamu kwenye ile ardhi aliyokuwa anailima, lakini iliumbwa, ilikuwepo, anga lilikuwepo, mvua ilikuwepo, lakini hakukuwa na mwanadamu aliyeumba, aliyetengeneza hiyo ardhi, aliyelima hiyo ardhi, hakuwepo huyo mwanadamu.
Nasi Bwana tunachukua maamuzi ya kufanya na kufanya na kutenda yale tuyaombayo, na kutenda yale tuyaombayo katika jina la Yesu Kristo. Tunaiendea hiyo milima lisatarabosata, tunafanya uamuzi wa kuachana nayo kila kilichotufunga, kila mlima uliotufunga, huo mlima uliotufunga, nasi kwa imani tunaenda kuacha kwa jina la Yesu Kristo.
Baba, jioni ya leo ndicho ambacho na sisi tumejifunza, ndicho ambacho na sisi tumekiona, ya kwamba ni kweli tunaomba kwa habari ya milima iondoke, lakini ikiondoka ni jambo gani linafuata?
Nasi kwa imani tunaacha kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ni kweli tunaomba kwa habari ya familia zetu zina mafarakano, lakini hatuchukui hatua kufanya upatanisho.
Tuko tayari Bwana kuyaishi matendo yako makuu, tuko tayari Bwana kuyatenda matendo yako makuu, tuko tayari Bwana kufanya lisatarabosanda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Kristo, katika jina la Yesu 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 Kristo.
Ni kweli tunaomba ya kwamba ndoa zetu zimeharibika, lakini ndiyo kwamba tunaendelea na hayo mafarakano. Wake zetu wakirudi tunainua kiburi, waume zetu wakirudi hatusemi nao. Bwana, jioni ya leo tumejua ya kwamba Bwana unahitaji kutubariki, lakini mahali gani pa kutubariki?
Nasi Bwana tuko tayari Bwana kutenda yale Bwana tuyaomba.
Ya kwamba Bwana unahitaji kutuponya, lakini mahali gani pa kutuponya?
Likandarabosaka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunaomba nguvu ya imani iongezeke. Ongeza imani yetu, tuongezee imani Bwana, tuongezee imani Bwana, tuiweke katika matendo, maana ni neno lako liliyosema ya kwamba imani bila matendo imekufa, imani bila matendo imekufa.
Imani itakuwa endane na matendo, imani ndani yetu iendane na matendo, imani ndani yetu, imani ndani yetu, imani ndani yetu, achia imani ndani yetu na imani ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
Tusaidie Bwana jioni ya leo. Katikati yetu e Bwana, biashara zimekufa. Katikati yetu e Bwana, tumezunguka kwenye huo mlima kwa muda mrefu. Kila aliyeshika fedha, mwingine alipanga kabisa, fedha hii nitafanya jambo la biashara, lakini ghafla ile fedha ikapukutika, naye kiu ya kufanya tena hana, matamanio ya kufanya tena hana. Baba, ongeza imani yetu. Mlima wa biashara tunakujia, mlima wa biashara tunakujia, tunakufungamanisha na matendo, tunakufungamanisha na matendo. Pale mahali kwenye ofisi zetu za biashara palipokaliwa kwa muda mrefu na watu wengine, tunaparudisha, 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 tunapatendea kazi, unapatendea kazi pale mahali petu pa biashara palipokamatwa kwa muda mrefu, tunaparudisha, tunaparudisha. Jioni ya leo tunafungamanisha matendo. Bwana, tunaenda hilo eneo, tunaliandaa hilo eneo, tunaliandaa hilo eneo, tunaliandaa hilo eneo kwa damu ya Yesu.
jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Tunakutuma malaika kwenye hilo eneo letu la biashara uliotupa, kwenye hilo eneo letu la biashara ulioliachilia Bwana, aliyolikusudia tutende.
Tuko tayari Bwana kwenda kutenda, tuko tayari Bwana kwenda kufanya yale Bwana utusemeshayo, yale Bwana utuonyeshayo, yale Bwana ututendeayo, katika jina la Yesu Kristo.
Tunamtuma malaika mwenye upanga akashughulike na kila viti vya enzi vya giza vilivyokaa ili kunifunga akili yangu isifanye kwa matendo.
Tuko tayari Mungu mwenye nguvu, tuko tayari Mungu mwenye rehema kutenda. Nasi Bwana kwa imani tunapiga hatua, nasi Bwana kwa imani tunapiga hatua, nasi Bwana kwa imani tunapiga hatua, nasi Bwana kwa imani tunapiga hatua katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Nimekuwa ni mtu wa kuomba lakini sifanyi kwa matendo. Nimekuwa ni mtu wa kuomba lakini sifanyi kwa matendo. Bwana, ninamtuma malaika hicho kiti cha enzi cha Ibilisi kilichowekwa kwenye hiyo eneo langu la biashara, hicho kiti cha enzi cha Ibilisi kilichowekwa kwenye huo mlima wa biashara, ninakiondoa.
Lisatarabosina, likandarabosanda, likandarabosaka, lisandarabosaka, lisandarabosaka, katika jina la Yesu Kristo.
Malaika, ondoa hicho kiti, malaika, ondoa hicho kiti, malaika, ondoa hicho kiti kilichokaa, kilichofunga imani yangu, kilichofunga imani yangu.
Lisatarabosata, lisatarabosiki, likandarabosaka, katika jina la Yesu Kristo.
Hiyo roho ya nabii wa uongo, hiyo roho ya nabii wa uongo aliyekuja kwangu, ya kwamba kila ninapoomba malaika anaponitengenezea hilo eneo, nabii wa uongo anaingia ndani yangu, ananidanganya.
Lisandarabosata, litandarabosaka, lisandarabosanda, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Wenzako mahali hapa hapa wamepata hasara, mimi nashindwa kutenda kwa ajili ya hiyo roho ya uongo, ninashindwa kutenda.
Lisatarabokanda, lisatarabosiki, kandarabosaka, kwa jina la Yesu hai, katika jina la Yesu Kristo hai.
Hiyo roho ya uongo inainuka ya kwamba wenzako walifungua biashara hapa hapa lakini hawakufanikiwa, nami naingia kukata tamaa.
Lisakarabosata, litarabosata,
Bwana, Nabii wa uongo aliyesimama kwenye imani yangu, ninampiga, ninampiga, ninamuondoa. Nabii wa uongo aliyesimama kwenye imani yangu, ninampiga. Malaika ondoa huyo nabii wa uongo aliyesimama kwenye imani yangu, huyo nabii wa uongo aliyesimama kwenye imani yangu, ninamuondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu
Usikae kimya, endelea
Kwa damu ya Yesu
Kristo, wanapiga
kumuondoa huyo nabii wa uongo,
Kristo, kwa damu ya
hatua imani,
endelea kumuondoa nabii wa
Yesu Kristo,
wanapiga hatua ya imani.
uongo aliyekaa kwenye hiyo eneo la
tunaiachilia damu ya Yesu Kristo
Ishatarabosata,
biashara yako.
ikapite kwenye hiyo
kwa jina la Yesu
Endelea kumuondoa
roho,
Kristo,
nabii wa uongo.
hiyo roho ya uongo,
katika jina la Yesu,
Ongeza imani yako, muondoe
hiyo roho ya uongo,
katika jina la
nabii ya
hiyo roho ya
Yesu Kristo,
uongo
uongo
naongeza imani ndani
katika jina la
iliyoingia ndani ya
yangu,
Yesu,
mioyo yetu,
imani ndani yangu ile
katika jina la Yesu,
iliyoingia ndani ya mioyo yetu.
isiyopunguka, ile imani
katika damu ya Yesu.
Tunampiga huyo nabii wa
iliyopunguka,
Nabii wa uongo
uongo katika jina
ile imani iliyopunguka,
uliyeshikilia
la Yesu Kristo,
ile imani iliyopunguka, ile
kwenye hicho kiti chetu cha
anayetusikizisha
imani
biashara,
uongo
iliyopunguka, katika
tunakupiga,
katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu Kristo.
tunakupiga,
Tunampiga,
Ninaiongeza ndani yangu,
tunakupiga.
tunampiga,
Ondoka roho
ninaiongeza ndani
tunampiga
yako ya uongo
yangu, ninaiongeza ndani yangu,
hiyo roho ya uongo, tunaipiga
ulioweka ndani yetu ya kwamba
ninaiongeza ndani yangu imani
iliyosikizisha mioyo yetu,
hatujapona na wakati tumepona kwa damu
iliyoanguka, ile imani
tunaipiga hiyo
ya
iliyopotea, katika
roho, tunaipiga
Yesu, kwa damu ya Yesu,
jina la Yesu Kristo.
hiyo roho, tunaipiga hiyo roho
Nami tunaomba kwa siku yote hizi,
katika
kwa damu ya Yesu Kristo, tunaipiga hiyo roho.
kama Esta 22, na tuko tayari kufanya hatua na kufanya hatua katika jina la Yesu Kristo.
Kuna wengine wametamani kuinuka, lakini adui ameinua roho ya uongo, ameinua roho ya uongo ya kwamba hicho unachotaka kufanya hutaweza. Kwa damu ya Yesu Kristo tunaachilia damu ya Yesu Kristo ikaharibu hiyo roho, hiyo roho ya uongo, hiyo roho ya uongo. Endelea kukataa roho ya uongo, endelea kukataa roho ya uongo. Imerudisha imani yako nyuma, imerudisha imani yako nyuma, imerudisha imani yako nyuma. Kama ni mwanafunzi, endelea kukataa hiyo hali ya uongo, hiyo hali ya uongo, hiyo sauti ya uongo ndani yako. Endelea kukataa, endelea kukataa. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu. Roho ya uongo imepofusha imani zetu, roho ya uongo, roho ya uongo. Endelea kukataa. Tafakari ni wapi ambapo adui ameleta uongo. Yamkini ulitamani kuinuka kiimani, adui ameleta uongo katika hiyo biashara, amekusemesha ya kwamba hutaweza, ya kwamba hutaweza. Mahali pale pale wengine walipofanya biashara, wengine wameshindwa, na wewe unasemeshwa ya kwamba wengine walishindwa, hata wewe hutaweza. Kataa hiyo hali ya uongo, kataa hiyo hali ya uongo. Inua imani yako, chukua hatua ya matendo. Nenda kaliombee hilo eneo, nenda kaachilie maombi, nenda kaachilie maombi. Kataa hiyo roho ya uongo, kataa hiyo roho ya uongo, kataa, kataa, kataa hiyo hali ya uongo. Wakati mwingine ni mlima wa familia, ni mlima wa familia ya kwamba kwenu hamtainuka, mtabakia kuwa masikini. Kataa hiyo hali, kataa huo mlima, kataa huo mlima wa familia, kataa huo mlima wa familia. Mungu ni yule yule aliyewafanikisha wengine, ndiye awezaye kuwafanikisha. Kataa huo mlima, kataa huo mlima wa familia, kataa huo mlima wa familia. Yamkini huko katika eneo hili umesemesha ya kwamba kwenu hamtajenga. Kataa hiyo hali, kataa hiyo hali. Inua imani yako, inua imani yako ndani yako, sema nitajenga. Ni kweli wengine hawakujenga, ni kweli wengine hawakuweza, wewe ukawe mfano. Kataa hiyo roho ya uongo, kataa hiyo roho ya uongo. Inua imani yako ya kwamba nitajenga, ya kwamba nitajenga. Yamkini katika mlima wa familia, familia yenu imetamkiwa ya kwamba hamtafika mbali kielimu. Kataa hiyo hali, sema mimi ninaenda viwango vingine. Inua imani yako. Yawezekana kweli wewe haujafikia hicho kiwango, una watoto. Inua hiyo imani kwa watoto, tamka kwa watoto ya kwamba wanangu watafika level za juu. Achilia hiyo imani, achilia hiyo imani. Endelea kuwatia moyo hata watoto wako, waambie ni kweli, mkinitazama watoto wangu sijafika hatua fulani, lakini natamka kwa imani kupitia nyie mtafika viwango fulani. Kataa huo mlima, kataa huo mlima. Kila maneno yaliyotamkwa ya kwamba nyie mtabakia hapo mlipo, kataa hiyo hali. Huyo ni ibilisi aliyeleta uongo. Kataa kwa jina la Yesu, kataa kwa damu ya Yesu, kataa kwa damu ya Yesu. Ambie Mungu, nainua imani yangu ya kwamba tunaenda hatua nyingine na viwango vingine. Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Ilete uhuisho katika huo mlima, ilete uhuisho katika huo mlima.
Kataa hiyo hali, kataa huo uongo, kataa huo uongo, kataa huo uongo. Usiache kuomba, kataa huo uongo, usijilaumu. Unayo nafasi ya kuendelea kuachilia imani ndani yako. Kataa hiyo hali, sema mimi na familia yangu na ndugu zangu tunaenda hatua nyingine, tunaenda hatua nyingine. Yawezekana umesikia mengi katika mlima wa habari, yawezekana umesikia mengi. Katika jina la Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, uongeze kiwango katika huo mlima wa habari, katika jina la Yesu.
Imani zetu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Roho ya kucheleweshwa ni uongo wa ibilisi kwenye imani zetu.
Kataa kila habari, kataa kila habari iliyoleta upungufu katika imani yako.
Roho ya kucheleweshwa ni uongo wa ibilisi kwenye familia zetu. Roho ya kucheleweshwa ni uongo wa ibilisi kwenye biashara zetu katika jina la Yesu.
Kataa hiyo hali, achilia, achilia, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu kwenye huo mlima, huo mlima wa habari.
Roho ya kucheleweshwa ni uongo wa ibilisi ili apige imani zetu.
Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Ondoa hizo habari za uongo kwenye ajira yako. Ondoa habari ya uongo kwenye kazi yako.
Kila habari iliyorudisha imani yako nyuma, kataa hiyo habari, kataa hiyo habari, kataa hiyo habari, kataa hiyo habari.
Ondoa habari ya uongo, iondoe hiyo habari ya uongo kwenye biashara. Ondoa habari ya uongo inatafuta imani yako, inawindwa imani yako.
Masikio yako yamesikia, inua imani yako tena katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana, habari zote za uongo ninaziondoa, ninaziondoa.
Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu.
Alipotamani kupiga imani yangu kwa kutumia habari za uongo, mwambie Bwana, imani yangu haitalegalega, imani yangu haitayumba, imani yangu haitapunguka.
Umesikia habari nyingi, umesikia habari nyingi, imani yako imerudishwa nyuma, maneno mengi yainuka, imani yako imerudishwa.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu.
Ondoa hizo habari mbaya zilizokuja kwenye hiyo biashara.
Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu kwenye hizo habari, tunaachilia damu ya Yesu.
Ondoa habari mbaya zilizokuja kwenye familia yako. Ondoa habari mbaya zilizokuja kwenye familia, kwenye mlima wa elimu.
Tunaondoa habari mbaya, tunaondoa habari mbaya zilizoleta uharibifu tukashindwa kupiga hatua.
Ondoa hizo habari mbaya. Mwambie Bwana, ninaondoa hizo habari mbaya.
Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu.
Wametamka ya kwamba elimu yake sio kitu, wametamka kwa watoto wako, tuone kama watasoma.
Tunafuta hayo matamko, tunafuta hayo matamko, tunafuta hayo matamko katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Wanatafuta imani yako, wanatafuta imani yako. Wewe weka imani, wanunulie watoto madaftari, inua imani yako.
Tunafuta, tunafuta, tunabatirisha, tunabatirisha, tunatamka uzima.
Watafutie watoto wako vyuo, inua imani yako.
Kila walipotamka uharibifu, tunatamka uzima, tunatamka uzima, tunatamka uzima katika jina la Yesu.
Watafutie watoto wako elimu yao ikae sawa sawa. Inua imani yako. Huo uongo, hizo habari za uongo, shetani anapiga imani yako, shetani anapiga imani yako, anatafuta kulegeza imani yako.
Sikia ye shetani, uongo wako tumeutambua. Imani zetu tunaziinua kwa Bwana katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Mwambie Bwana, imani yangu haitalegalega kwa hizi habari ninazosikia za uongo.
Wewe ni Mungu uliyeinua imani ya Hezekia, akauona ushindi ndani yake, akauona uponyaji ndani yake, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Imani yangu haitalegalega. Ongeza imani kwamba ametamkiwa kufeli, wewe fanya sherehe kwamba watoto wangu wamefaulu. Wametamka kufeli, wewe fanya sherehe ya kwamba watoto wangu wamefaulu.
Tunaachilia, tunaachilia, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu.
Ndivyo itakavyokuwa. Imani bila matendo imekufa. Agiza malaika akapite kwenye shule wanazosema watoto wako.
Malaika wa ushindi, malaika wa ushindi, tunaagiza malaika wa ushindi, tunaagiza malaika wa ushindi wakafuatie kila habari mbaya iliyorudisha imani zetu, iliyorudisha imani zetu.
Agiza malaika wakapite kwenye hizo biashara zako. Mwambie ni kweli walitamka zimekufa, lakini malaika ameziinua tena. Ninauza kama vile nilivyokuwa nikiuza mwanzo na zaidi ya vile, katika jina la Yesu.
Tunatuma malaika wa ushindi, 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 tunatuma malaika wa ushindi katika jina la Yesu.
Kama walikusema biashara yako haina faida, mtolee Bwana sadaka kwa imani. Mwambie hii ni faida ya biashara yangu, hata kama sio yenyewe, lakini mwambie Bwana, hii ni faida ya biashara yangu.
Tunatuma malaika wa ushindi, tunatuma malaika wa ushindi.
Mwambie nimeongeza imani, malaika amenipigania na neno la Bwana limekuwa thabiti kwangu.
Palipotamkwa kushindwa, palipotamkwa hatuwezi, tunatuma malaika, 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 tunawatuma wakatuinue, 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 wakatuinue.
Imani yangu ni kwamba kila nitakapouza faida yangu itakuwa ni 200,000. Itoe hiyo 200,000 kwa Bwana kwa imani kwamba hii ni sehemu ya faida ya biashara yangu, hata kama haijakuwa, lakini wewe fanya, maana ndivyo imani inavyotuelekeza ya kwamba ni kuwa na hakika, ya kwamba ni kuwa na hakika, ya kwamba ni kuwa na hakika, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Tunatuma damu ya Yesu ikalete nguvu mpya, ikalete nguvu mpya, nguvu ya kuinuka, nguvu ya kuinuka katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Kila vilivyofunga, vilivyofunga, imani zetu zisiinuke. Tunaachilia damu ya Yesu.
Imani yako isilegelege, wasikusofishe, ibilisi asikuzofishe imani yako kwa kukutamkia habari za uongo, kwa kukutamkia habari za uongo.
Sisi tulio vyombo, sisi tulio vyombo, sisi tulio vyombo vya moto, tunapita kwenye kila eneo, tunapita kwenye eneo, kila eneo ambalo adui ameweka uharibifu na uongo ya kwamba tusipige hatua.
Ondoa habari za uongo zinazolegeza imani yako, zinazolegeza imani yako, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto.
Yako ya thamani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu mfalme amani, endelea kuinua imani zetu, endelea kuinua imani zetu, e Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Wewe uliye moto, tamka moto, tamka moto, uwafuatie, uwafuatie, tamka moto, Achilia moto, nenda we uliye moto, nenda we uliye moto, achilia huo moto, achilia huo moto, usikae kimya, usikae kimya.
Mlima wa elimu, mfalme amani, yamkini tulikata tamaa, yamkini Bwana hatukusimama kuamini ya kwamba tutakuwa wakuu katika zaidi ya wakuu, ya kwamba mfalme amani tutakuwa wakuu katika hii nchi, tutakuwa wakuu kwenye kanisa, tutakuwa wakuu kwenye mitaa yetu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto kila paliponenwa uharibifu, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Sisi tulio wadudu, sisi tulio wadudu, tunapita katika hiyo milima yote, tunapita katika hiyo milima yote, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
E Bwana, inua tena imani zetu juu ya elimu, inua tena imani zetu kuamini ya kwamba watoto wetu e Bwana watakuwa vichwa na sio mikia. Mungu mfalme amani, watakuwa juu na sio chini, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Tunapikicha, tunapikicha, tunapikicha kila taarifa, tunapikicha kila taarifa, tunapikicha katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Hizo imani e Bwana, hizo imani e Bwana, tuinulie imani, jaza imani kwenye mioyo yetu.
Huo mlima wa biashara, huo mlima wa biashara, huo mlima wa dini, katika jina la Yesu Kristo.
Yale tunayoyaomba tuamini ya kwamba yanaenda kutendeka. Yale tunayoyaomba tuamini ya kwamba Bwana anaenda kufanya.
Wakati mwingine tumeshindwa kufika katika viwango fulani kwa sababu ya kusikia ya kwamba wewe ni wa dini fulani.
Tuamini ya kwamba yuko Mungu anayejibu haya maombi. Tuamini ya kwamba yuko Mungu anayeweza kuinua familia zetu, anayeweza kutuondoa kwenye hiyo milima, anayeweza kutuondoa kwenye hivyo vikwazo, anayeweza kutuondoa kwenye hiyo milima ya ufukara, kwenye hiyo milima ya umaskini, kwenye hiyo milima ya umasikini, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Usipige hatua, utavunja utaratibu, utavunja utaratibu katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Kila mahali ambapo imani zetu zimerudi nyuma kwa kuzingatia ya kwamba sisi ni wa dini fulani, katika jina la Yesu tunapita katika huo mlima, tunapita katika huo mlima, tunapita katika huo mlima, huo mlima wa dini ulioturudisha nyuma, ulioturudisha nyuma.
Bwana, inua imani zetu. Bwana, inua imani zetu. Bwana, inua imani zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai.
Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu.
Mungu mfalme amani, inua imani zetu. Tuamini ya kwamba tunaweza kupigana, tunaweza kupigana na yule mwovu, tunaweza kumshinda yule mwovu, tunaweza kupigana na yule mwovu.
Imani zetu zirejeshwe sasa, imani zetu zirejeshwe sasa. Wako wengine wameshindwa kukukiri wewe ya kwamba ni Bwana wa maisha yao, katika jina la Yesu, kwa kuona ya kwamba wao ni wa dini, wamezingatia dini, hawezi kukukiri, hawezi kukuamini Kristo.
Mfalme amani, inua imani zetu, inua imani zetu tunapopigana naye, inua imani zetu tunaposhindana naye, inua imani zetu tunapopigana naye, tunapomwendea, inua imani zetu Bwana, tunapomwendea kwa habari ya uchumi, kwa habari ya biashara, kwa habari ya fedha.
Katika jina la Yesu tunaachilia damu ya Yesu kila aliyerudi nyuma kwa sababu ya mlima wa dini, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu.
E Bwana, inua hivyo viwango, inua hivyo viwango vya kuamini, inua hivyo viwango vya kuamini biashara zetu, ya kwamba mfalme amani hazitakuwa chini tena, biashara zetu hazitakuwa chini tena, biashara zetu hazitakuwa ujasiri tena, ujasiriamali wetu hautakuwa chini tena.
Hizo imani, hizo imani, hizo imani, hizo imani zilizofungwa kwenye mlima wa dini, tunaachilia damu ya Yesu, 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 achilia damu ya Yesu.
E Bwana, e Bwana, utatufanikisha. Familia zetu zitainuka, familia zetu zitainuka, familia zetu zitainuka.
Kila aliyerudi nyuma, kila aliyerudi nyuma, kila aliyerudi nyuma, kila aliyerudi nyuma kwa habari ya dini, kwa habari ya mlima wa dini, tunatuma nguvu mpya.
Imani yetu e Bwana iko kwako, imani yetu e Bwana iko kwako. Tunakuamini ya kwamba, tunakuamini ya kwamba wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu uliyetupa haya maarifa, uliyetupa haya maarifa, uliyetupa hichi kibali cha kujua haya maarifa, cha kujua haya maarifa.
Malaika tunakutuma, malaika wa uhuisho, malaika wa uhuisho, tunakutuma ukauishe hizo nafsi, ukauishe hizo nafsi, ukauishe hizo nafsi katika kanisa hili, katika kanisa hili, katika kanisa hili.
Mfalme amani, ijaze na imani zetu, jaza imani zetu, jaza imani zetu, jaza imani zetu, jaza imani zetu kwa kiwango cha kusukwasukwa hata kumwagika.
Tunaachilia damu yako, tunaachilia malaika wako wakauishe hizo imani, wakauishe hizo imani za waumini wa mahali hapa walioshindwa kukuamini, walioshindwa kukukiri kwa kuzingatia dini.
Tuamini ya kwamba wewe ni mfalme. Tunapokuomba Bwana unajibu, tunapokuomba Bwana unatenda, tunapokuomba mfalme amani, liko jambo linaweza kutendeka, liko jambo linaweza kutendeka, liko jambo linaweza kutendeka katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunatuma damu yako, tunatuma damu yako, tunatuma damu yako, tunatuma malaika wako, tunatuma malaika wako katika damu ya Yesu. Kila aliyeko katika madhabahu hii, katika mahali hapa, Mtakatifu Silvesta, tunaachilia Roho Mtakatifu akaseme ndani yake, akaseme ndani yake, akainue hiyo nguvu, akainue hiyo nguvu ya imani.
Usikae kimya wala usinyamaze, endelea kumuita Mungu ainue hicho kiwango chako, ainue hicho kiwango chako cha imani, ainue kiwango cha imani kwa familia yako, ainue kiwango cha imani kwenye kanisa letu, kwa waumini wenzetu, kuamini ya kwamba yuko Mungu ambaye anaweza kutuvusha, yuko Bwana anaweza kutupigania hizo vita, yuko Bwana anaweza kutupa nguvu ya kupambana na hiyo milima.
Na ikiwa yuko ambaye alirudisha wengine nyuma kwa habari ya kusema dini yako haikuruhusu, dini yako haikuruhusu, hizo nafsi zilizopotea tunazirejesha, tunazirejesha, maana wewe ulikuja ili kutukomboa, na ulisema ya kwamba wale walio wako hawakukujua.
Mfalme amani, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Yamkini e Bwana, imani zetu zilikataa ya kwamba hatutaweza kuacha hiyo milima ya sanaa na burudani.
Katika jina la Yesu, nasi tunakiri, sisi tumetambua, tunakujua wewe ni nani.
Imani zetu zilikataa, imani zetu zilikataa ya kwamba e Bwana hatutainuka kiuchumi katika huo mlima wa biashara, fedha na uchumi wetu.
Imani zetu tunawaambukiza na wale ambao Bwana mlima wa dini umewafunga. Katika damu ya Yesu, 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 katika damu ya Yesu.
Imani zetu zilikataa ya kwamba hatutaweza kumwendea huyo ibilisi na kuipiga hiyo serikali yake, na kuipiga hiyo serikali yake kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila mahali, kila mahali, kila eneo, kila kona, tunahitaji nguvu yako, tunahitaji nguvu yako Bwana, tunahitaji nguvu yako Bwana, tunahitaji hatua nyingine.
Achilia imani, achilia imani kwa wazazi wetu, achilia imani kwa watoto wetu. Wanaposoma waamini ya kwamba kupo kufaulu. Wanaposoma Waamini ya kwamba kupo kufaulu.
Tuna Tunaukiri ushindi wako Bwana, tunaukiri ushindi wako Bwana, tunaukiri ushindi wako Bwana, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Wanaposoma waamini ya kwamba kupo kushinda. Wanaposoma waamini ya kwamba kupo kuwa juu, kupo kuwa juu.
Mahali imani ziliporudi nyuma, mahali imani ziliporudi nyuma, tunahitaji uisho, tunahitaji uisho, tunahitaji uisho, tunahitaji uisho katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Waamini ya kwamba wanaweza kuwa wakuu kwenye hili taifa. Waamini ya kwamba wanaweza kuwa wakuu kwenye hili taifa na kuongoza hili taifa na kuwa madaktari na kuwa wanasheria na kuwa wahasibu kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, inua imani zetu, inua imani zetu hata kwa kanisa lako, inua imani zetu hata kwa kanisa lako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Tunaiachilia damu yako, tunaiachilia.
Imani zetu e Bwana zilipozimia, Mfalme amani uturehemu. Imani zetu zilipozimia, Bwana uziinue tena. Imani zetu zilipolala, Bwana uinue tena. Yamkini tulikuomba, lakini Mungu hatukuwa na imani kwa kila ambacho tumekuomba. Tulileta mzaha, tukaamini ya kwamba tunaomba tu kama wengine, tunaomba tu kama jana, tunaomba tu kama juzi, lakini Bwana, iko imani kwako, iko imani kwako, iko imani kwako ya kwamba unaweza kutenda, ya kwamba unaweza kutengeneza hata familia zetu, hata familia zetu unaweza kutengeneza, hata biashara zetu unaweza kuzinua tena, hata lile wazo la biashara e Bwana tulilopata, hatukuamini ya kwamba naweza kufanya, sikuamini ya kwamba naweza kufanya. Bwana wa majeshi, inua hiyo imani, inua hiyo imani na lile wazo la biashara uliloweka, Mungu mfalme amani, tuweze kufanya, tuweze kufanya, tuweze kufanya, tuweze kufanya, tuweze kufanya, tuweze kufanya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Peke yetu hatuwezi Bwana, peke yetu hatuwezi Bwana, peke yetu hatuwezi Bwana kuinua hizo imani, kuinua hizo imani. Tupe huyo Roho Mtakatifu atusaidie kuinua hizo imani, kuinua hizo imani, kuinua hizo imani, kuinua imani zetu, kuinua imani zetu, kuinua imani zetu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Riboshike, reboshike, rikiki, mandoroboshi, rekereboshe, kikikiki. Ndio, ndio Bwana, ndio, ndio Bwana.
Tunapokuja kwenye madhabahu yako kung'oa hiyo milima, kung'oa hiyo milima, kuharibu hiyo milima ambayo imekuwa kizuizi kwenye maisha yetu, ambayo imekuwa kizuizi kwenye familia zetu, tupe imani, tupe imani, tupe imani, tupe imani e Bwana. Tunapoharibu hizo kazi za mwovu, tupe imani ya kwamba zimeenda kuharibika. Mfalme amani, tunapovunja hizo kazi za mwovu, tupe imani ya kwamba hizo kazi zimeenda kuharibika, hizo kazi zimeenda kuharibika. Tunapoingia kama wadudu, tunapoingia kama wadudu kuharibu hizo kazi za ibilisi, kuharibu hizo kazi za mwovu, tupe hiyo imani, tuamini ya kwamba sisi ni wadudu kweli na tumeingia kwa imani kuharibu kila ambacho kimepandwa kwenye familia zetu, kila ambacho kimepandwa kwenye kanisa letu. Watu wasiamini, watu wasiamini. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, achilia imani kwa kanisa lako, achilia imani kwa kanisa lako, achilia imani kwa kanisa lako. Watu wakujue, watu wakufahamu, watu wakujue, watu wakufahamu ya kwamba wewe ni Bwana, ni wewe mfalme unayeweza kuhamisha hiyo milima, ni wewe Bwana unayeweza kuhamisha hiyo milima, ni wewe Bwana unayeweza kututoa kwenye hivyo vikwazo, ni wewe Bwana unayeweza kutupa huo ushindi, ni wewe Bwana unayeweza kutupa neema ya kusimama tena. Endelea e Bwana, endelea e Bwana, endelea e Bwana kuinua imani zetu, inua imani zetu, inua imani zetu, inua imani zetu, inua imani zetu. Tunapoomba kwa ajili ya magonjwa, tunapoomba kwa ajili ya magonjwa, hiyo milima ya magonjwa iliyoko mbele zetu, Mfalme amani, tupe imani, tupe imani, tupe imani. Imani yako ikatembee na sisi, imani yako ikawe ndani yetu. Tukuamini Bwana, tukuamini Bwana, tukuamini Bwana ya kwamba unaweza kutenda, ya kwamba unaweza kufanya hata kwa yale ambayo Bwana tunaona ni magumu kwetu, hata kwa yale ambayo Bwana tunaona ni magumu kwetu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Rapo sata rimanda rabasaka ribo sata ya Koria ribo satarabakori rapo satayamasika mandorobosaka ribo shandarabakoria andarabasaka mandorobosaka ribasandayama rapokoria rimandarabasiki rimandarabakori rikosata raposaya ramosika ramosetera raposikamanda ribosatarabakoria ribosikiamanda rabasaka kandarabasaka mandorobokoria mandorobosiki rimandarabasaka rikorobosata rimandorobosaya rikondarabakori rikondorobosika rikandarabasia ribosandaya rikosataya rabosarabakoria rabosarabakoria mandora rabasiki rimandarabasaya rikorabakoria ribandarabasika rikandarabasaya mandorobosaka mandorobondika mandorobokoria mandorobosataya mandorobosaka rapasakea rapakoria mandarabasika rimandarabakori riposataya rikandarabakori rikandarabasiki rabosatamanda rabosakayamanda rabasakarabakoria mandarabasatarabakoria mandarabasika mandorobosaka mandorobosaka mandorobosaka.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Watoto wako walipotamkiwa, kataa hizo roho za kutamkiwa, wasifishe imani yako. Nenda kwa ujasiri. Waliposema hawatakuwa wakuu, mwambie Bwana, watoto wangu ni wakuu. Waliposema ya kwamba hiyo biashara haitafanikiwa, sema biashara yangu imestawi, imestawi. Maana ndivyo neno la Bwana linavyosema. Aliye dhaifu aseme mimi ni hodari, aliye dhaifu aseme mimi ni shujaa. Ndivyo nguvu ya imani inavyotaka. Usione udhaifu, usijione ni panzi, usijione ni panzi. Bwana yuko upande wako, Bwana yuko upande wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usijione ni panzi, usijione ni panzi, usijione ni panzi. Bwana yuko upande wetu. Wewe ni mtu mkuu, wewe ni mtu mkuu. Ulikuwa utambuliki Dar es Salaam kibiashara, sasa unatambulika zaidi ya Dar es Salaam, unatambulika kimataifa. Biashara yako ilikuwa haikupi faida, sasa inua imani yako, inakupa faida, inakupa faida. Endelea kutamka, usikae kimya. Usikae kimya, kuna mpenyo wako, kuna mpenyo wako. Jioni ya leo Bwana anakushika mkono, hatamani ubaki mahali ulipo, hatamani wewe uwe ni wa kawaida, anatamani ufanye jambo na litimilike, maana ndiyo ahadi yake.
Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Amesema mtakusudia jambo nalo litakuwa. Amesema mtakusudia jambo nalo litakuwa. Litakuwaje? Ni kwa imani, tutatenda kwa imani. Watoto wetu, neno la Bwana limesema hawatakuwa mikia, watakuwa vichwa.
Mandarabasaka mandorobosika rimandarabakori rikasetarabako rikandarabakoria rimandarabasike rikorobosata mandorobosekea rikandarabakoria mandorobosaya raboshandarabase ribobobosika rimandarabakoria rikondarabasika rimandarabakoria riposataya rikandarabakea rikorabakoria mandarabasaka mandarabakoria rabosarabakoria rapasika mandorobosaka mandorobosaka ramasera rabakoria manora rabakira rikandarabakori ribosataya mandarabasa rapokoria mandarabasi rikandarabako rikoroboka rapokoria mandarabasika kandarabako rinanamaseka raposataya rapokoria raposataya rapokoria raposataya rapokoria mandorabase raposata rabosekera rimandarabasika rimandarabakoria rimandarabakori rikosataya rimandorobosika rimandarabase ramasakarabakoria mandarabaseka kandorobosata.
Tamka wewe ni kichwa, watoto wako ni kichwa, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tusaidie Bwana kutokuamini kwetu, tusaidie Bwana kutokuamini kwetu. Muda mwingine Bwana tumelisikia neno hatukuamini, lakini leo Bwana tunajivika uhusika ya kwamba sisi ni moto, sisi ni moto, na imani yetu kila tukitamka ya kwamba sisi ni moto, tumekuwa moto, tumekuwa moto. Tunateketeza kila uchafu, tunateketeza kila hati za mashtaka. Sisi ni moto, sisi ni moto, tunateketeza hizo hati za mashtaka za ibilisi, za ibilisi. Ndivyo inavyokuwa, zinateketea, zinateketea, ndivyo inavyokuwa. Mimi ni chombo kipya, mimi ni chombo kipya kikali chenye meno kinachopula. Kwa mimi nakatakata hiyo milima, nakatakata hiyo milima, nakatakata hiyo milima. Ndivyo ilivyo. Hiyo milima ya magonjwa inaondoka, hiyo milima ya magonjwa inaondoka, huo umaskini unaondoka, huo umaskini unaondoka, huo ufukara unaondoka. Ndiyo, endelea kuwa na hakika, ndivyo Bwana anavyofanya, ndivyo Bwana anavyofanya.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Hakuna mlima utakaokuzuia. Wewe ni silaha ya Bwana, wewe ni silaha ya Bwana. Hakuna mlima utakaokuzuia. Endelea kuomba, endelea kuinua imani yako. Fanya kwa vitendo, fanya kwa vitendo.
nguvu zako.
Ukitamka mimi ni moto, uwe na hakika umekuwa moto, uwe na hakika umekuwa moto.
Tunaiamini Bwana, tunaiamini Bwana, tunaiamini Bwana, hiyo damu yako tunaiamini Bwana, hiyo damu yako tunaiamini Bwana, hiyo damu yako
Ukisema mimi ni mdudu, uwe na hakika ya kwamba wewe ni mdudu. Ukisema wewe ni lungu la vita, uwe na hakika kwamba wewe ni lungu la vita, katika jina la Yesu. Ukisema mimi ni chombo kipya chenye meno makali kinachopula, kinasagasaga milima, amini ya kwamba wewe ndivyo ulivyo. Kwa kupitia wewe hiyo milima kwenye familia yako inasagwa sagwa, kwa kupitia wewe hiyo milima kwenye ukoo wako inasagwa sagwa, kwa kupitia wewe hiyo milima katika jina la Yesu. Kwenye hiyo biashara iliyoshindikana, kwa kupitia wewe hiyo milima inasagwa sagwa. Ndivyo inavyokuwa. Amini, inua imani yako, jifananishe na Bartimayo. Hajawahi kuona matendo aliyoyatenda Yesu, maana alikuwa haoni, lakini kwa imani akaomba rehema, kwa imani akaomba rehema. Na wewe nenda hivyo ulivyo. Hata Gideoni aliambiwa, nenda kwa uwezo wako huo huo.
Bwana atusaidie leo. Inua imani yako, ile fedha yako ulio nayo, kaanze ndivyo ulivyo hivyo hivyo, kwanze kwa namna hiyo hiyo, kile kidogo ulicho nacho ndivyo itakavyokuwa vingi. Yule mwanamke ambaye alikuwa anawiwa na mdeni wake alimwambia Elisha, mimi sina kitu.
Wa Nazareti kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa damu yako, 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 kwa nguvu zako, kwa damu yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tunaharibu, tunaharibu, tunaharibu hizo kazi za giza, tunaharibu hiyo milima, tunaiharibu hiyo milima tukiwa kama chombo kipya cha kupuria.
Elia akamwambia hapana. Akakumbuka, akainua imani yake. Alikuwa na vyombo kidogo, akaenda kutaka vingi, akakinga mafuta kwa imani, hayakupunguka, yakajaa kwenye vyombo, akauza, akalipa wadeni wake, yaliyosalia akala na watoto wake. Hakuna namna unaweza kuvuka, ni imani, ni imani. Shetani anajaribu kutia uongo, usiogope, usiogope, songa mbele, songa mbele. Ndivyo ilivyokuwa kwenye bahari ya Shamu, ndivyo ilivyokuwa kwenye bahari ya Shamu. Waisraeli waliona bahari, nyuma yao waliona adui, pembeni zao waliona milima, lakini Bwana aliwaambia msilalamike, songa mbele, msilalamike, songa mbele. Ndiyo imani inavyotaka. Hata kama umeona bahari, inua imani yako ya kwamba sio bahari tena, katikati ya hiyo bahari kuna njia. Hata kama umeona huo mlima umekuwa ni teso toka miaka na miaka, katikati ya huo mlima kuna mafanikio yako, kuna majibu yako.
Nasi Bwana tunapeperusha, tunapeperusha kama huo upepo wa kisulisuli, tunapeperusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, tunapeperusha, tunapeperusha kwa damu ya Yesu Kristo, tunapeperusha kama upepo wa kisulisuli, tunapeperusha hizo kazi za giza, huo mlima, huo mlima, huo mlima wa mahusiano, huo mlima wa mahusiano, tunapeperusha kila mahusiano ambayo yako kinyume na mapenzi yako, kila mahusiano yenye uzito tunayapeperusha kwa damu ya Yesu.
Usikae kimya, endelea kuomba. Katikati ya huo mlima wa mahusiano, katika jina la Yesu kuna majibu yako ya ndoa, kuna majibu yako ya biashara. Katikati ya huo mlima wa elimu kuna majibu yako. Wewe ni waziri mkuu, wewe ni mbunge, wewe ni mkuu sana, wewe ni mhasibu. Endelea kufuatia huo mlima kwa imani, endelea kufuatia huo mlima kwa imani, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, milima yote iliyosimama mbele yetu kwa imani tunaifuatia, tunaiangusha.
Kila mahusiano ya uchumba, ya urafiki ambayo Bwana hayaleti matokeo kwenye maisha yetu, tunayapeperusha, tunayapeperusha kwa damu ya Yesu, kama upepo, kama upepo, kama upepo, kama upepo wa kisulisuli, kama upepo wa kisulisuli, kama upepo wa kisulisuli, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai.
Sisi tulio moto tunaangusha hiyo milima iliyosimama. Sisi tulio shoka tunaponda hayo mawe yaliyosimama, hayo mawe yaliyowekwa kwenye milango yetu ya biashara tunayaondoa, tunayaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo mawe yaliyowekwa kwenye milango yetu ya elimu tunayaondoa, tunayaondoa. Kila jiwe lililobingirishwa kwenye milango yetu tunaondoa hilo jiwe, tunaondoa hilo jiwe, tunaondoa hilo jiwe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kila kazi, kila kazi ambayo inaleta uzito katikati yetu, kwenye maisha yetu, kwa damu ya Yesu Kristo, huo mlima wa afya, huo mlima wa afya, huo mlima wa afya tunauondoa katika jina la Yesu Kristo Nazareti hai. Huo mlima wa afya, huo mlima wa afya tunauondoa kwa damu ya Yesu.
Kila jiwe lililowekwa tunaliondoa, tunaliondoa, tunaliondoa katika jina la Yesu.
Unaoleta magonjwa katikati yetu tunauondoa kwa jina la Yesu. Huo mlima wa afya tunauondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Unaoleta magonjwa kwa watoto wetu, unaoleta magonjwa katika vizazi vyetu, unaoleta magonjwa kwa ndugu zetu, tunauondoa huo mlima, tunauondoa huo mlima, tunauondoa huo mlima kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Huo mlima wa magonjwa, huo mlima wa magonjwa, huo mlima wa kansa, huo mlima wa kansa tunauondoa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Huo mlima wa kupooza, huo mlima wa kupooza tunauondoa kwetu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kila mlima wa magonjwa, kila mlima wa magonjwa ndani ya familia zetu tunaupinga na kuukataa na kuuondoa kwa damu ya Yesu. Huo mlima wa magonjwa, huo mlima wa magonjwa wa vidonda vya tumbo tunauondoa kwa damu ya Yesu Kristo. Huo mlima wa magonjwa wa kuuma na kichwa tunatoa kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana mfalme amani, tusaidie e Bwana kuwa na afya njema, tusaidie e Bwana kuwa na afya kamili kwa jina lako, kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu mfalme amani, wewe ni mwema kila wakati, wewe ni Mungu mkamilifu, wewe ni Bwana wa vita, wewe ni mfalme wa amani, unayeweza kututetea, unayeweza kutupigania kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu wa Nazareti hai, katika jina la Yesu Kristo.
Sema, ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako.
Ee Bwana Yesu, ninakushukuru Kwa sababu ya uaminifu wako.
Jioni ya leo umenifundisha kwa habari ya imani, Na sasa ninainua imani yangu, yale ambayo nilikuwa sijayatenda, lakini ni ya kwangu,
Jioni ya leo tumejifundisha kwa habari ya imani. Na sasa ninainua imani yangu, yale ambayo nilikuwa tunayatenda, lakini
Ni ya kwangu,
ninaenda kuyatenda, Ninaenda kuyatenda.
Tunaenda kuyatenda.
Tunaenda kuyatenda.
Biashara yangu iliyokufa naenda kuanza, naenda kuanza, Ndugu zangu
Biashara yangu iliyokufa naenda kuanza, naenda kuanza.
Ndugu zangu tuliogombana,
tuliogombana tunaenda kupatana, tunaenda kupatana, Na yote ulionipa, ulionisemesha,
Tunaenda Tunaenda kupatana. Na yote ulionipa,
ulionisemesha,
ulionielekeza, ninayatenda, ninayatenda kwa damu ya Yesu.
ulionielekeza, ninayatenda, ninayatenda Kwa damu ya Yesu.
Ninaomba nguvu ya kufanya, Ninaomba kibali cha kufanya, Ninapofanya
Ninaomba ya kufanya. Ninaomba kibali cha kufanya.
Ninaomba kufanya,
unipe maelekezo, namna ya kuendea hayo mambo, kwa damu ya Yesu, Maana kila mlima,
Unipe maelekezo, namna ya kuendea hayo mambo, kwa damu ya Yesu.
Kama kila mlima,
kila mlima unaozunguka kwenye biashara, nimeuangusha,
Kila mlima unaozunguka kwenye biashara,
nimeuangusha,
nimeuangusha, Kila uzio unaonizuia kuona fursa, nimeangusha,
nimeuangusha. Kila uzio unaonizuia kuona fursa,
Ninaangusha,
nimeangusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Jioni ya leo, unifunike,
Nimeangusha. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Jioni ya leo,
Ninafunike,
unifunike kwa damu yako, Unilinde kwa ulinzi wako, Lakini Bwana, lakini Bwana, ninakuruhusu, unisemeshe, Yamkini sina wazo lolote, lakini Bwana, nimekuwa mwaminifu kwa siku ya 22, ninasema na wewe, ninaomba wazo, Ninaomba wazo, Usiku wa leo, unipe wazo, Kama ni la biashara, kama ni la kazi, unipe wazo, Unipe nguvu, ya kulisikia, na kulitenda, na kulitenda, Naondoa, udhaifu, udhaifu, wowote, mwilini mwangu, rohoni mwangu,
Unifunike kwa damu yako. Unilinde kwa ulinzi wako. Lakini Bwana, Lakini Bwana, ninakuruhusu unisemeshe. Yamkini sina wazo lolote, lakini Bwana, nimekuwa Kwa siku ya 22 ninasema na wewe. Ninaomba wazo. Ninaomba wazo. Usiku wa leo. Unipe wazo. Kama la biashara, kama ni la kazi, unipe wazo. Unipe nguvu ya kulisikia, na kulitenda, na kulitenda. Naondoa udhaifu, udhaifu wowote mwilini mwangu,
rohoni mwangu,
naondoa huo udhaifu wa magonjwa, ninauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Udhaifu, toweka kwangu, toweka kwangu, magonjwa, toweka kwangu, toweka kwangu, toweka kwangu,
Naondoa huo udhaifu wa magonjwa, ninauondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Udhaifu, toweka kwangu, toweka kwangu, magonjwa, toweka kwangu, toweka kwangu,
Toweka kwangu.
Umaskini, toweka kwangu,
Umaskini,
Toweka kwangu, toweka kwangu,
toweka kwangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu,
Kwa damu ya Yesu.
Asante Bwana, kwa kuniponya,
Asante Bwana
Kwa kuniponya.
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Karibu Baba Kasisi uombe kwa ajili ya matoleo.